Nimeshatoa damu, maskini mbu. Anarudi, shekhe, nifanyeje? Huyo alikuwa na wasiwasi, ibada yake imeharibika kwa kuua mbu. Akirudi nyumbani anaua mtu wala hana habari, mtu hasa anamchinja, wala haulizi kama dini yake iko sawa au haipo. Lakini kule alikuwa mcha Mungu mkubwa, mpaka damu ya mbu anaihurumia, anaona asije akaharibu hija yake. Kuna watu ndani ya saumu huwa wanauliza, shekhe, kumeza mate mtu si amefungua? Usishangae ukaona mtu kutwa hajameza mate, anaogopa saumu yake isije ikaharibika. Lakini akitoka katika saumu atafanya mambo yenye kuharibu Uislamu wake, sio saumu, Uislamu mzima. Lakini wala haulizi wala hajali. Shetani anakufuata, anakufanya kweli, wewe angalia mcha Mungu wewe kwa kweli, mpaka mate huwezi kumeza katika saumu. We hata kusali usisali tena, we peponi moja kwa moja. Shetani. Katika vitabu nilivyovisoma vinavyofanana na kauli hizi za Dr. Mustafa Sibai ni kitabu cha Saidul Khatir, pia ni mfano wa kitabu hiki, kuyakamata yale yalikuwa anapita katika yale akayasajili, wanachuoni mkubwa mwingine. Na kitabu kingine mfano wa hiki ni Hikam al-Ataiya. Kuna bwana mmoja kule akiitwa Ibnu Ataillahi Sakandari, ana kitabu mfano wa hiyo, kitu zake ni Hikam. Katika hikam zake, maneno ya hikma, anasema Ibnu Ataillah anasema hivi: ma'siyatun awrathatka dhullan waftiqaran, ma'siyatun awrathatka dhullan waftiqaran khairun min ta'atin awrathatka izza wastikbara. Anasema kosa utakalolifanya, dhambi utakayoifanya ikarithisha dhambi ile kujidogosha, kudhalilika, mpaka ukarudi kwa Mungu kwa sababu ya dhambi ile, ni bora kuliko taa utakayoifanya, taa ile ikakurithisha jeuri na kiburi cha kujiona hakuna kama wewe, ukatakabari katika ulimwengu. Maneno ya hikma. Anasema dhambi anayoifanya mtu, natija ya dhambi ile mtu akalia, ya Rabbi, nimekosea hiki, nimefanya hiki, ilikuwaje? Akajuta, ikawa nuktatu tahawulihi fi hayatihi kulliha, kubadilika kwake mtu yule kuwa mcha Mungu, kuwa mwema, sababu ni ile dhambi. Basi dhambi ile ni bora kuliko taa ya ambayo umemfanyia Mwenyezi Mungu. Baada ya taa sehe, sasa mimi katika watu ambao wakifa mimi fil janna moja kwa moja, mimi mtaniwezapi? Nasikia yuko mmoja alikuwa anaishi Maka miaka 10 anaswali pale msikitini, mpaka aliporudi kwao akasema, bwana, twende tukasali. Wenzake akamwambia, sema nyinyi kasalini tu, mimi hata mkiswali swala ngapi hamnipati. Mimi nilipokuwa Maka pale sala moja kwa laki, swala moja kwa laki, miaka 10 nimekaa pale. Sasa nyinyi huku mpaka mswali sala ngapi mpaka mnifikie mimi? Laki, miaka 10 mimi nimeswali pale. Sasa nyinyi mtajikokota mpaka mtakufa, hamnifikii. Anasahau kwamba Ibilisi yupo na ibada zako wewe hata uzifanye vipi, usiseme kwamba wewe ushapenya moja kwa moja. Sasa angalia ile ibada maskini kaifanya, lakini imempa kiburi. Na yule mwingine kamuasi Mwenyezi Mungu, ikawa sababu ya kusikitika, ya Rab nisamee, ya Rab nimekukosea, ya Rab narudi kwako Mola wangu. Ikawa sababu ya yeye sasa hivi hakosi msikitini khamsu salawat, ni mtu mwema. Kwa ukimuuliza sababu, mtu atakwambia bwana yule kiasi yule alipata mtihani baada ya kufanya jambo fulani, lakini alirudi kwa Mola wake. Sababu ni ile dhambi aliyoifanya. Lakini utaona mtu yule bwana, mimi namfahamu mtu kwa kumuona, Mwenyezi Mungu amuongozee pamoja na sisi. Alikuwa hana kazi yoyote, ni mtu lakini mcha Mungu, anatembea na shekhe hivi, kila anapokwenda shekhe pamoja naye. Ukimuona unaona huyu ni mtu mwema kabisa, kila kitu unamuona ni mtu mwema kabisa, lakini alikuja kubadilika Alipopata kazi kidogo, kazi yenyewe ikawa ina hela, akapata na hela kidogo, wallahi sasa hivi ni mlevi, analewa, msikitini hayupo tena, hataki hata kuswali, haonekani kabisa. Anawasema vibaya mashehe, anawasema vibaya wanachuoni. Unashangaa, ndo yule yule, ndo yule yule. Sasa yeye akatoka katika kheri anakwenda katika shari. Sasa kuna watu wanatakiwa utoke katika shari uende katika kheri, yale mabaya ya kubadilishe uende katika, sio mazuri kwako uwe na takaburu, ujione kwamba we kabla hujafa uko peponi hapa na hakuna mtu atakushinda. Basi anasema la yakhda'annaka shaitan, shetani asikuhadae. Kwa sababu gani? Fi waraika, katika uchamungu wako wewe unaweza ukafika pahala akasema qad yuzhiduka fi tafihi al-amri al-haqir wa yutmi'uka fi amrin adhimin khatir, anakufanya mcha Mungu katika jambo wala halina uzito, lakini hapo hapo akakutia tamaa, ukenda ukafanya jambo kubwa hatari katika dini yako na maisha yako. Huyo ndo shetani. Lahu min aldhakai walabqari yastati'u an yuzayyina libni adam sua amalihi fayarahu hasana. Kazi yake anaweza akakupambia Ibilisi ile mbaya, wewe ukaona nzuri. Hajamaliza doktora, anasema tena kwa kumalizia hiyo, anasema hivi: la yakhda'annaka shaitanu fi ibadatik, tena asikuhadae shetani katika ibada zako. Qad yuhabbibu ilaika nawafil, shetani mara nyingine hukupendezesha ukawa hakuna kitu unachokipenda kama sunna. Wayuwaswisu ilaika fi tarki lfaraid, lakini hapo hapo akaja akakutia wasiwasi ukaacha faradhi. Unafanya sunna, mtu wa sunna, lakini faradhi huku unaziacha, unaziponda, unazidharau. Sasa utakuwa na maana gani? Unasali qiyamul layl, tahajjud, mpaka wewe rakaa 100 unazikaribia kuzifika, alafu unaenda kulala, adhana ya alfajiri unasema Allahu akbar, Allahu akbar, unavuta bedsheet yako unasema as-salatu khairun minan naum, unasema an-naumu khairun min as-salat. Mimi sunna rakaa 100 hizo, lazima ukasali faradhi. Kama huwezi kati ya faradhi na sunna, basi faradhi ni muhimu. Fanya jambo lililofaradhishwa na Allah, kwa sababu hili ni lazima, mambo mengine ya kujipendekeza. Sasa shetani katika ujanja wake mara nyingine yuhabibu ilaika nawafil, anakupendezesha mambo yale ya sunna, unakuwa nambari moja kabisa. Lakini ukija katika mambo ya lazima, basi yuwaswisu ilaika fi tarkiha, unayaacha, unayapiga teke, hayana thamani, utakuwa hujafanya kitu chochote ndugu yangu. Hivi ndivyo Ibilisi alivyokuwa na uwezo ambao wa kuja kutufitinisha sisi katika hii dunia. Zamani walimu wetu walikuwa wakitutolea visa tulipokuwa madrasa. Hivi visa mara nyingine ni habari ambazo sadiki ukipenda, wanasema Kiswahili, usiulize aliipokea nani wala nani, sadiki ukipenda, ukipenda iache. Kwa tunapata masomo kwa sababu ni watoto, tunamjua Ibilisi. Anasema Ibilisi siku moja alimpata mtu anasali, akaenda yule bwana katika sala yake mpaka karibu yuko katika sijida, pembeni mwa nyumba alikuwa anasali, kulikuwa kuna ukuta, ule ukuta mbovu ukaanza kuinama kutaka kumwangukia juu ya kichwa chake. Ibilisi akaenda akauzuia ule ukuta usije ukamua mja mwema yule. Bwana ametulia, asalamu alaikum warahmatullah, kutoa salamu, anamwona mtu ameshikilia ukuta. Sasa alhamdulillah, man anta yarhamuka Allah. Asa ana Iblis, ni Iblisi. Ah, Iblisi, ulianza lini wewe kuwasaidia wanaoswali? Asema mimi sio kwamba nakupenda sana, we angalia huko katika sala alafu ufe katika sijida, mimi nitakuwa nipata hasara kiasi gani? Bora maliza kuswali alafu uondoke, siku yoyote tunaweza tukapatana huko nikakupoteza, lakini leo usife kwenye sijida hii, hasara kwangu mimi. Sasa mtu anakufa shahidi, anaangukiwa na ukuta, yuko katika sujud, Wangapi umeyasikia amekufa katika sijida? Wachache. Kuna watu hasa wanaomba Allahumma amitni sajidan, ya Rabbi nichukue roho yangu nikiwa nimesujudu, kwa sababu Mtume anasema yubathu nnasu yauma alqiyamati ala ma matu alayhi, Mungu atawafufua watu siku ya Kiyama kwa kitendo walichoondokea duniani. Vijana, ukiondoka katika dunia mlevi, ukalewa huko, ukapigwa na gari, ukaanguka, umelewa, unanuka ulevi, utafufuliwa siku ya Kiyama mlevi, unanuka mvinyo na pombe. Ukifa msikitini utafufuliwa msikitini. Ukifa hija unapiga labbaik allahumma labbaik, tubathu yauma alqiyamati mulabbiyan, utafufuliwa unasema labbaik allahumma labbaik.